Hello ladies and gentlemen, it's your girl Chanela with trending news from Manara TV. So mmoja kati ya watu maarufu, yani Steven Nyerere, amejitokeza kumtetea Niffer. Tunafahamu mpaka sasa hivi kuwa Niffer amekamatwa polisi na anahojiwa kwa kina kuhusiana na ishu yake ya kukusanya pesa kutoka watu mbalimbali kinyume na utaratibu wa serikali. Sasa Steven Nyerere kaeleza kwa uchungu sana kwamba ni kweli Niffer akakosea sana sana, na inawezekana kwamba Niffer alikuwa na nia nzuri ya kukusanya michango ili wakusaidia watu kwenye maafa hayo ya Kariakoo, lakini sasa Niffer hana nidhamu kabisa. Na aliendelea kusema kuwa Niffer ana maadui wengi sana, na hii ameijua sasa hivi baada ya hili tatizo kumtokea Niffer. Hata wote tumeona actually watu wengi sasa hivi wameonekana kumgeuka Niffer, kumsema Niffer vibaya, which is not good, kwa sababu mwisho wa siku jamani, matatizo huwa yanahama. Steven Nyerere alichosisitiza ni kwamba Niffer alichomkosea yeye sio kukusanya michango, ni kutokuwa na nidhamu, na amemtetea Niffer kuwa labda hajui nchi hii, yani ya Tanzania, ina kamati ya bunge, kamati ya matukio kama hilo la Kariakoo, ambaye kiongozi na waziri mkuu, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Muungano wa Jamhuri wa Tanzania Kassim Majaliwa ndo kiongozi, na Niffer labda hayajui hayo. Steven Nyerere aliendelea kusema kuwa Niffer kosa lake kubwa ni hana nidhamu, yani kwamba Niffer kazungukwa na marafiki wanafiki, marafiki fake ambao hawamtakii mema, marafiki ambao hawamshauri vizuri. Yani at the end of the day hao hao labda marafiki ndo amempa kiburi cha kufanya kile alichokifanya, maana mwisho wa siku ile jambo alivyoliona kwamba Mheshimiwa Waziri kamtaja kwamba alipotoa amri kuwa anatakiwa afike pale polisi kwa haraka sana, ilikuwa maana yake kwamba ni utiifu unatakiwa. Sasa yeye Niffer akaenda kuandika mitandaoni kuambia watu kwamba usijali, tuko sawa, mimi nimenyooka. Inamaanisha anamjibu waziri mkuu, ambayo inaonyesha dharau kabisa. Hapo kweli kweli Niffer kakosea. Honestly hapo hata mimi mwenyewe nasema kwamba Niffer kakosea. Steven Nyerere aliendelea kutoa mfano, alisema kwamba ingekuwa yeye angebandika picha ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa kuwa ameisikia kauli yake na anaelekea polisi na anaomba asamehewe na kuwa atatoa ushirikiano kwa jeshi la polisi popote pale na sio kujibu vibaya. Na ukiangalia hivyo ndivyo ambavyo marafiki wake Niffer wangetakiwa kumshauri na sivyo hivyo alivyofanya. Sasa wamemwasha mwenzio mpaka ona sasa kilichomtokea. Anyway, Steven Nyerere aliendelea kusema kuwa hili jambo litawafundisha wengi na watu wajue kwamba kuna mamlaka, kuna serikali na ina viongozi, kwamba watu wasijidanganye kuwa kwamba ukiwa na watu kwamba umjibu mtu yoyote vibaya. Yaani ni kwamba utaishia pabaya tu na watu hawatopokea simu zako. Hata sasa hivi I'm so sure kuna watu Niffer hawampokelei simu. Steven Nyerere aliendelea kumtetea Niffer na kuwasihi maadui wa Niffer waache mara moja. Alisema kuwa matatizo huhama, leo kwa Niffer, kesho kwako. Niffer na timu yake wangekabidhi kwenye mamlaka ambao wanasimamiwa na mtendaji mkuu, tena kiongozi wa maafa, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, kwamba angetakiwa kabidhi zile hela, lakini mwisho wa siku ndo hivyo majanga yamemtokea. Tunatakiwa kumwombea Niffer yaishe salama. Matatizo hayafanyiwi sherehe, matatizo yana tabia ya kubadilika badilika. Matatizo ni kama harufu ya bangi, hujui litaingia chaka gani. Ndio hivyo Steven Nyerere alivyokuwa akisema. Steven Nyerere aliendelea kusema kwamba tuna matatizo ya afya ya akili, kwamba Watanzania wengi wana matatizo ya afya ya akili, yaani wengi wana chuki na wivu usio na sababu. Kila mtu amepewa na Mungu kibali chake, muda wake wa mafanikio. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe marafiki, tunatakiwa tuwe mabalozi wazuri wa marafiki zetu. Steven Nyerere aliendelea kusema kwamba Watanzania wengi wana matatizo ya afya ya akili akiwemo yeye. Anasema na hii inatokana na chuki na wivu usio na sababu. Na ni kwamba kila mtu amepewa na Mungu kibali chake Na tunatakiwa tuwe mabalozi wazuri wa marafiki zetu. Na matatizo ya afya ya akili anasema zinatokana na kuwa na chuki na wivu usio na sababu. Kila mtu ana wakati wake, Mungu amemjalia mafanikio. Sasa at the end of the day watu wameenda wamemshutumu Niffer kwamba watu wakachunguze mali zake kwamba ni kweli hizo ni mali zake, na amesema kwamba watu waweze kubaki kwenye msingi na kumkanya kwamba Niffer next time asikurupuke, asiwe na mihemuko, maana inaonekana kwamba labda alikuwa na mihemuko ya kuonekana kwamba na yeye anachangia, ana influence na watu kwamba anachangia maafa kama hayo. Kwao watu walitakiwa kumkanya na waendelee kumkanya kwamba afuate taratibu za kiserikali. That's all for today. Kwa kweli ni mambo mengi ambayo yameendelea kuhusu Niffer na wote tunamtakia heri aweze kutoka salama. That's all for today. For more trending news from Manara TV, stream on Manara TV, all digital platforms, all time, every day.